Kwenye mada leo tunazungumzia matumizi salama ya barabara kwa watembea kwa miguu. Sasa mtembea kwa miguu ni nani? Lazima tumfahamu huyo kwanza, ili tutakapomjua sasa tuweze kuona yeye anapokuwa anatumia barabara yake, basi anatakiwa kufuata taratibu zipi. Tukianza mtembea kwa miguu ni kwamba katika hali ya kawaida mtembea kwa miguu ni yule mtu ambaye anatumia miguu kupita juu ya ili eneo ambalo tunalisema, kwa maana ya kwamba anakanyaga ardhi kwa miguu yake ili aweze kufanya mwendo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Katika hali ya kawaida tunafahamu barabarani kuna pikipiki, kuna baskeli, kuna magari na vitu kadha wa kadha ambavyo vinatumia hiyo barabara. Lakini kwa huyu sasa ambaye tunamuita mtembea kwa miguu, ina maana yeye hana msaada wa chombo chochote, sababu hata kwenye baskeli mtu anakuwa na miguu yake, lakini bado anakuwa anatumia nguvu ili kuweza kupata mwendo kutoka kwenye ile baskeli ambayo anatumia. Kwenye gari vile vile tunafahamu. Lakini huyu wa miguu sasa ni yule ambaye anatumia miguu yake bila chombo kingine chochote kuweza kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hilo ndio la kwanza ambalo nataka tulifahamu kwamba mtembea kwa miguu, tunavyosema mtembea kwa miguu ni nani? Basi ni mtu ambaye anatumia miguu yake kwenye hilo eneo la barabara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hilo ndio la kwanza ambalo nataka tulifahamu kwamba mtembea kwa miguu, tunavyosema mtembea kwa miguu ni nani? Basi ni mtu ambaye anatumia miguu yake kwenye hilo eneo la barabara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa tunaporudi katika ile hali ya kawaida ambayo umesema kwamba tufahamu sasa anatakiwa kutumiaje hii barabara. Ni kwamba katika maisha ya kawaida tunakumbuka na tunafahamu kwamba kama kutakuwa na jamii ambayo inakwenda bila utaratibu, mwisho wa siku tunaweza tukajikuta kwamba hakuna kitakachofanyika kwa usahihi na usalama. Sasa tukija kwa hawa watembea kwa miguu, basi ni lazima kuwe na sheria ambayo itakuwa inawaongoza wao kuweza kuitumia vizuri barabara. Na tukijaribu kuangalia kwenye sheria ambazo tunazitumia, tuna sheria ya barabara, lakini pia tuna sheria ya usalama barabarani. Sasa kwa sababu tunadili na usalama barabarani, ni vyema tukatumia sheria ya usalama barabarani ili tuweze kufahamu sasa kwamba huyu mtembea kwa miguu tunayemsema, na ili aweze kuitumia hii barabara yake kwa usalama, anapaswa kufanya mambo gani. La kwanza na la msingi ni kwamba tufahamu kwamba matumizi ya hizi barabara kwa watembea kwa miguu basi yameelezewa vizuri katika kifungu cha 65 cha sheria ya usalama barabarani, ambapo kuna mambo mengi ambayo mtembea kwa miguu anapaswa kuyafanya. Kama tukifuatilia tunakuta kwamba matukio mengi ya ajali huwa yanawagharimu hawa ambao wanatembea kwa mguu kwa sababu tu ya ule udhaifu wa hali ambazo wanakuwa nazo wanapotumia barabara. Kuna ile inferiority complex ambayo inakuwepo kwao, kwa sababu katika maisha ya kawaida tunaamini mtu mwenye pikipiki, mwenye gari anakuwa na uhakika tu kwamba hata kama lolote litatokea, basi anakuwa na uwezo wa kufanyaje, gari lile ndo linakutana moja kwa moja labda na gari au na kitu kingine. Lakini kwa binadamu inakuwa ni changamoto, kwa sababu kama itatokea shida yoyote ile ya ajali, na maana yule anayetembea kwa mguu sasa anakuwa kwenye madhara makubwa zaidi.
Okay. Labda tufahamu pia, unajua umegusia maeneo mengi sana kutokana na nini ambacho inabidi mtu akifanya, lakini pia atekeleze kitu gani kuhakikisha akiwa barabarani afuate sheria zile zote za usalama barabarani.
Yeah. Yeah.
Ila unajua hatujajua wengine, unaweza kukuta mtu yuko anapanda anaendea upande ule wa kulia, mwingine anaendea upande wa kushoto, huenda hatujafahamu kwamba inabidi mimi nikiwa natembea nikiwa naelekea sehemu fulani nipitie upande gani.
Yeah. Asante. Sasa tunapokwenda sasa kuangalia kwamba tunatarajia, kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunapunguza hizi ajali ambazo hazina sababu, na namna ya kuzipunguza ni kutoa elimu kama hivi tunavyofanya. Na katika msingi wa kawaida tunakuja kurudi kwamba kama sheria imeshatuelekeza kifungu cha 65 kina vitu ambavyo vinatuongoza namna ya kutumia barabara, tunaanza sasa kumwangalia mtembea kwa miguu anatakiwa kutembeaje barabarani. Katika hali ya kawaida kabisa na ambayo inaongozwa na sheria ni kwamba mtembea kwa miguu anapaswa kupita upande wa kulia wa barabara. Yaani movement yake yoyote anayoifanya basi hakikisha kwamba upande aliopo wa barabara ni ule upande wa kulia. Na anapotembea basi anatembea katika hali ya kawaida. Maana kuna watu pia inafikiaga muda ambao unaweza kukuta kwamba hata labda hafanyi mazoezi au hafanyi chochote, ila kwa sababu anakuwa na haraka anajiweka katika haraka ya kukimbia. Kwa hiyo ni vema tunapopita kwenye barabara, cha kwanza tunaweza kutembea katika huo upande wa kulia ili tuweze kwenda vizuri. Lakini pia inawezekana wakati unatembea, aidha wewe au uko na au ni kijana labda kwa maana ya mdogo, tunapaswa kufuatilia hili pia kwamba tunapokuwa na watoto tunatembea nao barabarani, basi tuhakikishe kwamba yule mtoto kama yuko mmoja unamshika yule mtoto mkono wake wa kulia. Wewe unamshika mkono wa kushoto, yeye mnashikana mkono wa kulia. Kwa hiyo katika hali hiyo ni kwamba anakuwa upande wa kulia.
Okay.
Ya, sheria imeelekeza watembea kwa miguu wapite kulia, hadi imefafanua kabisa ni kwa nini wapite upande wa kulia. Sheria hiyo imeelekeza kwamba magari na pikipiki na baskeli ambavyo vinaendeshwa vinatakiwa kutumia upande wa kushoto. Kwa hiyo unapotumia upande wa kulia moja kwa moja sasa unakuwa na uwezo wa kuona, kwa sababu magari yanapita kushoto, unapita kulia, mnakuwa mnakutana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kabisa, unaweza ukawa unaona chochote ambacho kinaendelea mbele yako. Kuna watu wa pikipiki wanafanya makosa mbalimbali, kuna watu wa baskeli. Inawezekana mtu wa pikipiki kabeba mzigo labda ambao kwenye mapana ni mrefu sana. Sasa kama unakwenda halafu wewe ukapita upande wa kushoto, ina maana huwezi kuona nini nyuma kinakuja. Kwa hiyo sheria ilibaini hilo, kaamua kuweka utaratibu kwamba tembea kwa miguu apite kulia, na akiwa na watoto basi anaweka kulia. Wakiwa wawili basi mmoja anamshika mkono wa kulia, mwingine anamshika mkono wa kushoto, ili iweze kumsaidia sasa wale watoto wote aweze kufanyaje kwenda nao, na asiwaachie mikono, kwa sababu anapowaachia watoto wanaweza kutamani kitu chochote, kutaka kucheza na vitu kama hivyo, ikawa shida. Lakini pia kupitia hili ili tuone kwamba wazazi na watu wengine ambao ni walezi au watoto wadogo hususani ambao wako chini ya miaka 9, sio vizuri sana kuwaacha wakawa wanatembea wenyewe peke yao barabarani, kwa sababu changamoto ziko nyingi barabarani na watoto wanapenda michezo. Sasa kama anapenda michezo alafu akaachwa akiwa huru barabarani, mwisho wa siku malengo yetu hayawezi kukamilika. Kwa hiyo wazazi walifuatilie hilo, na namna ya kutembea kwa mtu mmoja mmoja na watoto iko katika mfumo huo.